Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu tena katika sehemu ya pili ya kipindi chetu tukiendelea kujibu maswali ambayo yametufikia. Tulikuwa tuna swali la ndugu yetu Sheikha ambaye anaulizia kuhusu kutayammam. Amesema kwamba mtu akiwa mgonjwa lakini si mahututi au mtu anaishi sehemu za baridi, je, hawa watu wanaruhusiwa kutayammam? Wasema kwamba kutayammam ni tahara badala ya tahara ya maji, na Muislamu anaruhusiwa kutumia tahara ya tayammum pale zinapopatikana sababu za kufanya hivyo, na sababu zenyewe mojawapo ni ugonjwa. Ugonjwa kwa maana ugonjwa ambao haruhusiwi mtu mwenye ugonjwa huo kutumia maji, ima kwa sababu kutumia maji kunasababisha mtu huyo asipone huo ugonjwa, au ataweza kupata madhara zaidi ya pale atakapotumia maji pamoja na ugonjwa huo. Na haya yanaweza kujulikana kwa kupitia daktari au hata uzoefu wa watu kwamba ugonjwa huu haukubaliani na maji. Kama watu wameshazoea ile jambo wanalifahamu katika ile khibra yao, yani uzoefu wao, basi pia inakubalika. Lakini sio kudhani kwamba unadhani kwamba nikitumia maji hapa, labda dhana yenyewe iwe ni dhana ambayo imejengeka katika fikra, yani ni dhana yenye nguvu, na uko katika mahala ambapo huwezi kupata maelekezo kutoka kwa mtu mwingine, na unaogopa kwamba lau utatumia maji ukipata madhara, basi pia itakuwa madhara yatakuwa makubwa kiasi ambacho, kwa sababu utakuwa hakuna mtu wa kukusaidia wala kufanyaje. Hapo unaweza ukaacha kutumia maji ukatumia kutayammam. Lakini kama ugonjwa hauna uhusiano wowote, yani hakuna madhara yoyote, kama mtu akitumia maji akiwa na ugonjwa huo, hakuna sababu ya kutayammam. Ama swala la baridi, ikiwa moja katika sababu zinazotajwa na wanaochuoni ni kwamba mtu akiwa anaishi sehemu za baridi, baridi kali, na akakosa kitu cha kuchemshia maji, na akawa kwamba anafahamu kwamba akitumia maji ya baridi na hali ile aliyokuwa nayo, hali ile ya baridi iliyopo na maji yenyewe yalivyokuwa baridi, kwamba akitumia haya maji katika tahara yatamsababishia madhara, basi hapo pia anaruhusiwa kutayammam. Lakini sio baridi ile ya kawaida tu, mtu yani baridi tu hizi tunazosema baridi ya Iringa au baridi ya Moshi na Arusha, mtu unachukua unaacha kuchukua udhu unatayammam. Tena hasa wakati wa mchana, ikitokea kwamba baridi imezidi hata katika maeneo hayo imezidi na huna uwezo wa kuchemsha maji kwa sababu huna jiko huna nini, unaruhusiwa kutayammam pale utakapoogopea madhara kwa kutumia hayo maji. Uislamu umetuwekea mambo haya yote kwa sababu ya huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Muislamu asifanye jambo ambalo la kiibada ambalo litamsababishia madhara. Huu ni ufupi wa jibu la swali lako ndugu yangu Sheikha. Ama swala la kufunga vuje, tumsikize mtazamaji kwanza. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Unaongea na Fatma kutoka Kenya.
Naam, naomba TV, sauti ya TV punguza.
Niko mbali na TV.
Ndio.
Unaongea na Fatma kutoka Kenya.
Naam Hafsa, sauti yako bado inaingiliana na TV, ungesogea mbele zaidi. Samahani dadangu Hafsa, simu yako imekatika, lakini ukirudi tena kupiga simu naomba usogee mbali sana na TV kwa sababu bado ilikuwa sauti ya TV inaingia, japokuwa ulikuwa unasema uko mbali na TV. Dadangu Hamida anasema kwamba watoto wanafungwa mvuje. Mvuje au vuje, almuhimu ni majina haya ya Kiswahili. Nini hukumu yake? Nimejaribu kumuuliza hikma au faida ya mvuje au sababu yake, naye pia hajui. Lakini masala ya kufunga funga vidude hivi Kwa kusema kweli ni vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amevikemea pale aliposema man allaka tamima fakad ashrak, atakaye tundika hirizi basi amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mvuje hii ambayo kweli ni katika maeneo hasa ya pwani ni jambo ambalo limeenea sana, ikiwa kwa sababu inabidi tuzungumze kwa ujumla, ikiwa inafungwa kwa itikadi fulani kwamba ina manufaa fulani kwa mtoto, mvuje kama mvuje, au inamuondoshea mtoto madhara fulani, mvuje kama mvuje, hii itakuwa ni jambo ambalo halifai na itabaki katika hukumu hii mpaka tutakapopata maelezo ya kina kwa wale ambao wanaitumia hii mvuje. Kama matumizi yake yamejengeka katika msingi ambao unafaa, basi uelezwe ili watu waufahamu. Lakini kwa sababu kwetu, yani maeneo yetu ya pwani, watoto wanafungwa vitu vingi sana, vikaure, vidude gani ikiwa na hizo mvuje, wakati mwingine tu vikamba kamba, vyote watu wana itikadi kwamba hiki kinaondosha hiki au hiki kinaondosha hiki. Mara mtoto akilazwa kinachukuliwa kikombe kinafunikwa, yani vitu vingi ambavyo haviendani na mafundisho ya Uislamu wetu. Sasa wakati mwingine kuna vitu vinakuwa ni vya kawaida, yani manufaa yake yamejengeka katika msingi wa kawaida, vinawezekana vikawepo hivyo, lakini vingi ikiwemo na hii mvuje. Mpaka sasa hivi mimi ninavyofahamu, pamoja na umri nilionao, sijapata maelezo ya kutosha kuhusiana na mvuje, faida yake nini anapofungwa mtoto, zaidi ya tu kwamba kuna itikadi kwamba inamuondoshea madhara fulani au kumletea manufaa fulani. Na hili ni jambo ambalo limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jumla ya vile vitu ambavyo Muislamu anavitundika. Na ifahamike kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa makini sana na hivi vidude vya kuvaavaa hivi, mpaka kuna baadhi ya maswahaba wamevuliwa vitu ambavyo walikuwa wamevivaa katika mikono yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia kwamba lau utaendelea kubaki nacho hicho basi huwezi kupona. Watu mabangili bangili ya ajabu ajabu. Kuna watu wengine wana itikadi kwamba ukivaa bangili ya shaba sijui utafanyaje, sijui hupoozi, sijui yani vitu vya ajabu ajabu vya itikadi itikadi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, hivi ni vitu vya kuviepuka. Watoto wetu tuwafanyie mambo tuliyofundishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwasomea dua wajukuu zake, na haya ni mafundisho mazuri sana kwa Muislamu. Chukue mtoto wako, kusanya mikono yako, soma sura zile zilizotajwa, soma suratul Fatiha, soma kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, kul huwallahu ahad, puzia katika mikono yako, afu mpake mtoto wako katika mwili wake wote. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Ukifanya hivi, hayo madhara yote ambayo yanafikiriwa kwamba mtoto wako yanaweza kumpata, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala yatamwepuka na wala hatopatwa na kitu chochote. Tujitahidi sana kuwaombea watoto wetu dua, na wala tusiingie katika masala ya kuwafungafunga watoto madude yasiyokuwa na maana yoyote. Halafu tuangalie wale watoto wasiofungwa madude madude haya ajabu ajabu wanapata kitu gani? Tena kuna watu wengine ambao hata si Waislamu, lakini katika mazingira yao hakuna vitu hivi. Mtoto hafungwi mvuje wala hafungwi kaure wala hafungwi kitu chochote, na mtoto anakuwa tena na afya njema na nini, wala hakuna matatizo yote. Hebu tutoke katika itikadi hizi zisizokuwa za Kiislamu, turudi katika mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni uoga tu ambao shetani ametujenga nao kwamba mtoto wako asipofungwa hivyo, shauri yako akipatwa na jambo. Na kuna watu, mtu anapata mtoto wake anaweka msimamo, basi familia nzima inamsema vibaya. Mwisho mtu anapoteza msimamo wa mtoto wake, naye anamfunga, kwa sababu si kwa sababu anaitakidi kwamba hiki kitu kina manufaa hivyo, lakini tunaona sasa familia nzima imemkasirikia, familia nzima inamsema, naye anaamua kuingia katika shirki kwa sababu ya kuogopa familia. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, kuwa makini na maswala kama haya. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Naam Hafsa.
Mimi nilikuwa nimeolewa na mume wangu, nikakaa naye mwezi mmoja na wiki mbili, alafu yeye akasafiri.
Ndio.
Aliposafiri sasa, alikuwa mawasiliano yetu si ya sawa sawa, mara yanitumia email, mara zazungumza kwa Skype, lakini hanipigii simu. Alafu sasa amekata kabisa, haniletei chochote na sijui pale yuko. Nikimwambia anitumie namba asema hawezi kunitumia. Sasa mimi sijui hapo kuna uke na ume, na je, naweza kuuliza talaka yangu? Maanake yafika mwaka sasa, hanitumii chochote, hakuna tena mawasiliano kabisa.
Wewe unapomwambia kwamba wakutumie namba, unamwambia kwa njia gani?
Na nikijaribu kwa email hajanipigia simu. Email yake ninayo na email nikimtumia sahii hajibu,
Email anajibu. Okay. Nimekuelewa Hafsa.
na kwa Skype najaribu kumtumia pia hanijibu. Sasa je, naweza kwenda kuchukua talaka yangu ama?
Okay, inshallah. Okay. Swali la Abu Shaifa alivyosema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anawaambia Waislamu kwamba idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', kwamba je, wanawake nao vipi wanaingia ingia vipi katika hukumu hii? Wao nao pia wanakatazwa au wanaruhusiwa? Kwa ufupi ni kwamba wanawake wao Ijumaa kwao sio wajibu, wao wajibu kwao kuswali ya dhuhuri, japokuwa anaruhusiwa akiamua yeye mwenyewe kwenda kuswali Ijumaa, anaruhusiwa kwenda kuswali Ijumaa na itaswihi na atakuwa ametekeleza wajibu wake, kwa maana kwamba hatotakiwa baada ya Ijumaa aswali tena dhuhuri. Akiswali Ijumaa pamoja na Waislamu wengine msikitini, basi imetosha na wala hana tena dhuhuri. Lakini akiamua kubaki nyumbani kwake aswali ya dhuhuri, anaruhusiwa kwa sababu ya kwake swala ya Ijumaa sio wajibu. Kwa maana hiyo, mwanamke wa Kiislamu yeye hana tatizo lolote kama ataendelea kufanya biashara zake, hata kama adhana imetoka ya Ijumaa. Mwanamke hana tatizo kwa sababu kwake Ijumaa si wajibu. Kwa hiyo ule uharamu wa kuendelea na biashara haupo, kwa sababu wajibu wa kuacha biashara ni watu kwenda kuswali Ijumaa. Kwa sababu yeye hana wajibu wa kwenda kuswali Ijumaa, anaruhusiwa kuendelea na biashara zake. Lakini tatizo ni wewe mwanamme kwenda kuendelea kuuza au kununua baada ya adhana ya Ijumaa. Na hili ni katika mambo ambayo Waislamu wengi wamejisahau. Utakuta mtu adhana inaadhiniwa, adhana ile ya pili ya kupanda imamu kwenye mimbar, bado mtu anauza tu, anauza eti haraka haraka, hebu fanyeni haraka, nataka kuwa msikitini, huku anaendelea kuuza. Au anapita dukani, bwana hebu nipe sijui nini kidogo, haraka haraka, huku adhana imetoka. Bado ndugu yangu unafanya jambo ambalo halikubaliki. Kwa hiyo wanawake kwao sio wajibu kuswali Ijumaa, kwa hiyo kuendelea na biashara kwao haina matatizo. Lakini wanaume ambao ni wajibu kwao kuswali Ijumaa, basi wao ndio ambao wanaingia katika hii aya moja kwa moja. Ama swali la dada yangu Hafsa kuhusu mume huyu ambaye amepoteza mawasiliano kiasi ambacho dada Hafsa anafikiria kudai talaka. Kwa kusema kweli, si vizuri kuwania moja kwa moja kudai talaka. Kwanza tafuta njia za kujenga ndoa yako, kwa sababu ndoa yako ipo na ndoa ni jambo la kiibada. Kwa hiyo kwanza kabisa bidii unatakiwa uifanye ya kuinusuru ndoa yako. Ukiona juhudi zako zote zimeshindikana, na juhudi hapa mlango ni mpana sana, siwezi kukuambia fanya hili na hili na hili, lakini unaweza kuzungumza na wazazi wake, unaweza kuzungumza hata na kadhi, na alhamdulillah Kenya makadhi wapo, zungumza na kadhi aweze naye kukupa ushauri wake, aweze hata kuwasiliana yeye na huyo mume kwa mawasiliano hayo ambayo kwake ni magumu, lakini labda akipigiwa na kadhi anaweza kujibu.
Mpaka uone kabisa milango yote imefunga na wewe unaelekea kwenye kupata madhara, subira inapotea, kwamba unaogopa utaingia katika maasi. Hapo sasa unaweza ukaingia katika hatua hiyo nyingine ambayo ni ya kuvunja hiyo ndoa, lakini isiwe haraka hatua hiyo. Dakika zimekwisha, lakini tuna maswali ya ndugu yetu huyu bana anajiita Haile. Yeye anazungumzia swala la Bibi Aisha kwamba nyumbani kwake kwenye chumba chake ndio alizikwa Mtume na Abubakar, na alikuwa akiswali humo humo. Sasa ilikuwaje aswali? Swali hili alikuwaje aswali na ndani kuna makaburi? Nini hukumu ya kuswali Bibi Aisha ndani ya chumba hicho wakati kuna makaburi? Swali hili lina mambo mengi. Ukiliangalia kwa juu juu unaweza kuona swali la kawaida, lakini swali ambalo lina mambo mengi sana, ambapo hapa kuna hoja nyingi zinajengwa katika masala haya. Lakini kwa ufupi ndugu yangu ni kwamba Bibi Aisha hakuswali kuelekea kaburi ya Mtume na kaburi ya baba yake. Alipozikwa Mtume na Abubakar, alipozikwa Mtume tu pale, Bibi Aisha alianza kuweka ukuta. Aliweka ukuta kati ya pale anapopatumia kama chumba chake cha kulala na sehemu ile ya kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtu kama ataswali mbele kuna makaburi na katikati yake kuna kizuizi kinachotenganisha kati yake yeye na makaburi, hakuna tatizo lolote. Lakini swali hili insha Allah tutakuja kulijibu katika kipindi cha Jumatano insha Allah kwa uwazi na upana zaidi. Kwa leo tuishie hapa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya tuliyosema katika mizani za amali zetu njema. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awape Waislamu yote wanayotamani katika mambo yao ya kheri, awape wasimamizi wa Africa TV na wasimamizi wa vyombo vyote vya habari vya Kiislamu, awape kila la kheri, awape nguvu ya kusimamia vyombo hivyo ili viendelee kupeleka khairi hii. Wafanyakazi wa Africa TV, Allah subhanahu wa ta'ala wasaidie, wape haja zao, watekelezee yale ambayo wanataka katika mambo ya kheri. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.